Watoto lazima waende shule, kwa sababu shule hii ina bahati sana, ina walimu 15, wanafunzi 218. Ukichukua ratio ya 45 itakiwa muwe na wanafunzi 675 kwa walimu waliopo, kama sijakosea. Hapa walimu wapo tena, mna walimu wawili wa hesabu, mna wa fizikia na kemia. Kwa hiyo itakiwa kwa kweli mahudhurio yawe mazuri, kwa sababu walimu wapo. Unasikia mwenyekiti? Kawaelekeze wale wazazi waandikie mmoja baada ya mmoja, na wewe mtendaji mpite nyumba hadi nyumba ya mzazi. Kama mkuu wa mkoa amekuja ameagiza kwamba Jumatatu mtoto wako asipokwenda shule tunakupeleka mahakamani. Sawa? Kwa wilaya ni kwa shule zote. Watoto ambao hawajaripoti mpaka mwezi wa kwanza umekwisha, tuliweka deadline kwa 31, si ndio afisa elimu? Imekwisha. Sasa hivi leo ni tarehe 20 ngapi? 21. Kwa watoto wana nafasi ya kuripoti mpaka Jumatatu. Ambao hatakuwa na ripoti tunawapeleka wote mahakamani, kwa sababu wanatenda kosa kubwa la kuona kama tunakuwa na taifa ambalo ni mbumbumbu, na kwa maana hivyo hatutaweza kujenga uchumi wa viwanda Tanzania ya viwanda 2025 tukiwa na watu ambao ni mbumbumbu. Kwa tunakushtaka kwa hiyo makosa. Jamani, tumeelewana? Mwenyekiti, pita nyumba hadi nyumba na mtendaji mkiwa pamoja. Mheshimiwa diwani yupo?
Yuko kwenye kikao halmashauri.
Wanakikao naye aambiwe waongozane diwani, waongozane mtendaji na mwenyekiti wa kijiji, nyumba kwa nyumba ya wazazi ambao hawajapeleka shule watoto. Haiwezekani. Hilo la kwanza. La pili, mnao ukosefu wa madawati na meza. Mchango wa halmashauri ni kiasi gani ambao mmechanga kwa shule zote, hasa kwa shule hii?
Tuna hiyo support ya wananchi kupitia mfuko wa elimu tuna support. Kwa hiyo nadhani baada ya wiki moja yatakuwa yamekamilika na tutaanza kuyagawa kwenye shule zetu ikiwemo Mkula. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na taarifa nyingine ya sekondari kwa ujumla labda tuipate ili uweze kuisemea watoto wa
Mwaka huu na mwaka jana yamelipwa. Sema mwanzoni kulikuwa kuna malimbikizo mengi sana ya madeni, lakini afisa elimu ameendelea kuyalipa kidogo kidogo kadiri tunavyopata fedha. Na hata nilipokuja ofisini kwangu, mafaili niliyokuwa nayaona yananiweka mpaka saa 3 yalikuwa ni mafaili ya walimu ya kuwapitishia fedha za likizo na madai yao mengine. Kwa bahati nzuri tunapata fedha zao, na ni peke yao walimu ndio tunapata fedha zao kutoka serikali kuu. Idara zingine zote hazipati. Kwa hiyo hali si nzuri, kwa sababu kulikuwa kuna madeni mengi yaliyolimbikizwa, lakini kulingana tunavyoendelea kupata fedha tunaendelea kuwapunguza kidogo kidogo kadiri tunavyoendelea kupata